Naam, karibu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Chaneli hii inahusiana na mambo ya graphic designing na masuala mengine yote yanayohusiana na mitandao, mfano YouTube, WhatsApp, Instagram na application nyingine nyingi tu. Naomba uendelee tu kufuatilia chaneli yetu hii ili upate masomo mengi mengi ambayo wengine wanafaidika nayo. Basi nafikiri unaona mautundu mengi sana kwenye mitandao, na mautundu yote hayo tutakuwa tunakusogezea hapa ili na wewe upate kuyafanya. Unaweza, basi ni wewe tu. Haya, moja kwa moja nisikuchoshe, twende kwenye somo letu la leo la jinsi ya kudownload application, jinsi ya kudownload status WhatsApp bila rafiki yako kujua kama umeidownload. Basi tunaenda tu moja kwa moja, tuna mfano hapa. Cha kwanza unatakiwa kwanza uingie kwenye status za marafiki na jaribu kuziangalia, kuziview, jaribu kuziview hizo status. Bila kuziview haziwezi kubali kujidownload. Mfano tuko hapa, mfano nifanyie mfano kwa huyu hapa brother yangu. Umeona hii status yake, basi ngoja nikuoneshe mautundu yenyewe. Basi nafikiri kila mmoja ana Xender kwenye simu yake. Xender hii hapa, Xender. Ukiangalia hapa mkono wa kulia juu, application ya kwanza Xender. Unajaribu kuingia hapo kwenye Xender. Baada ya kuingia kwenye Xender, naona inajiload hapa, inajitafuta. Basi imeingia, nafikiri unaona mwenyewe. Ukiangalia kwenye Xender hapa mkono wako wa kulia kuna sehemu imeandikwa social. Social iko hapo, unaitachi social. Ukiitachi na kuletea muonekano kama huyo hapa. Nafikiri hizi ndo status zote ambazo umeziona kule, na ninataka kudownload moja ili kukuonesha jinsi gani inafanya. Basi ngoja nikuoneshe hii hapa, nichukue hii hapa, napenda sana kutumia hii. Huyu ni mwalimu wangu. Unatachi nini hapa? Kuna nani signal ya kama kudownload hapa, unaiona zipo signal mbili ya WhatsApp na hii ya kama kudownload. Unaitachi moja kwa moja. Ukiitachi unaona inaleta muonekano kama huo, inaonyesha kwamba imejisave. Ili tuangalie jinsi gani iko. Tunarudi moja kwa moja tukaiposti na sisi ile ile status kwenye status yetu. Haya, moja kwa moja unaingia kwenye status hapa, unaingia unaikuta hii hapa image download, unaikuta image download ya kwanza hapo, unaikuta image download, unaichukua, unaweza ukaiwekea maandishi yako unayoyataka wewe. Mfano mimi nafanya hivi, au ngoje niyakoleze. Namna watakaotaka kukoleza hayo maneno wataangalia kwenye YouTube yetu, tumeshafundishana jinsi ya kukoleza maneno ya kwenye WhatsApp. Naandika I'm so proud, I'm so proud, I'm so proud for you my bro. Utakuja kuona hapa tumeshaiweka kwenye status yetu na imesoma hii hapa, status yetu imesoma hii hapa, hii hapa na imeandikwa. Umeona kwanza hapo imekolea, maandishi yamekolea, na nimeshafundisha jinsi ya kukoleza hayo maandishi. I'm so proud for you my bro. Umeona status, yeye hajaona na hajajua. Mfano ukiangalia hapa status yake, yeye alikuwa hajaandika neno, ameandika K 5 K5 K, lakini mimi na mimi nimeiposti kwa kuiandikia I'm so proud for you my bro. Basi kaa nasi na uendelee kutufuatilia Ili kupata masomo mengine mengi. Ni mautundu tu yote ya WhatsApp, Instagram, Messenger na pia kwenye kudesign graphic zile. Tutakuja tufundishane. Kaa nasi tu, usisahau tu kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa wengine wapate kuona masomo kama haya. Asante.